Zimeanza kuingia in 3, 2.
Serikali imetangaza hatua mpya katika juhudi za kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini.
Ingia, zinaingia, naona watu wanasema zimeingia.
Baada ya Rais William Samoei Ruto kusimamia ugavi wa takriban shilingi milioni 250 chini ya mpango ya Nyota. Zaidi ya vijana 9,500 kutoka katika kaunti za Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Trans Nzoia, Turkana na West Pokot wamenufaika na mpango huo ambapo kila mmoja alipokea shilingi 22,000 kwa ajili ya kukuza biashara zao. Aidha, serikali iliweka shilingi 3,000 katika akaunti zao za akiba kupitia mfuko wa kitaifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Akizungumza mjini Eldoret, Rais Ruto alisema mpango wa Nyota unalenga si tu kutoa mitaji bali kuwaandaa vijana kwa soko la ajira. Serikali itafadhili vijana 20,000 kufikia katika kipenge cha Recognition of Prior Learning ambapo watapatiwa uthibitisho wa ujuzi baada ya mafunzo ya hadi mwezi mmoja.
Na katika serikali ya kaunti biashara ya karibu shilingi bilioni 200, close to 200, 210 billion shillings that is isolated for young people, for people living with disability and for women. We are targeting
Wakati huo huo, vijana 90,000 wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ya vitengo kazi kwa kuwaunganisha na mafundi stadi kwa muda wa miezi 6. Vijana hao watapokea posho la shilingi 6,000 kwa miezi, huku serikali pia ikiwalipa mafundi hao kwa gharama ya uthibitisho wa ujuzi.
And 29 years na wale wengine up to 35 years. Nyinyi tuwasaidie na skills, tuwasaidie na training, and we are looking for 600,000 young people so that we can train them, so that we can skill them, so that we can support.
Kwa mujibu wa Rais William Samoei Ruto, kupitia mipango ya ajira za kitaifa, nyumba za bei nafuu na upanuzi wa ajira ya kidijitali pamoja na ujenzi wa masoko na hoteli, serikali inalenga kupunguza ukosefu wa ajira humu nchini na kutokomeza umaskini.
The same way tumekuja hapa leo kupatia nyinyi awamu ya kwanza ya pesa zenu, we also want to make sure that we do it for all the other categories. Why are we doing this? Watu watajiuliza, why are we doing this? We are doing this
Vilevile, rais hakuchelewa kuwakosoa wapinzani wake akisema kwamba hawana sera maalum ya kulibadili taifa.
And that is why I insist. Ndio mkisikia nikiwauliza viongozi wengine, kuweni na mpango, kuweni na sera, wanalalamika kwa sababu the absence of a plan, the absence of an
Zoezi hilo lilifanyika katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, chini ya mpango wa Nyota North Rift Cluster Business Start Up to Capital. Nikiripotia runinga ya Smart Blessing, jina langu ni Joseph Kariuki.